Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Ndugu zangu katika iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wetu mwalimu wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika somo letu la fiqhi ambalo linahusiana na ibada ya sala, leo tupo katika maudhui tofauti, maudhui ambayo yanasema ma yusannu qawluhu ba'da salati min al-ad'iyati, yale yaliyokuwa ni sunna kusemwa baada ya swala kutokamana na dua mbalimbali. Kawaida Muislamu anapomaliza ibada yake ya swala, kuna mambo ambayo yanayotokamana na dua mbalimbali yaliyothibiti kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anatakiwa ayajue ili aweze kuyafanyia kazi mambo hayo. Awalan, jambo la kwanza ambalo limethibiti baada tu ya kumaliza swala kwa huyo Muislamu, anatakiwa aseme maneno haya: astaghfirullah thalathan. Anatakiwa aliseme hilo neno astaghfirullah, kwamba namtaka msamaha Mwenyezi Mungu mara ngapi? Mara tatu. Pale unapotoa tu salamu yako ya pili, unatakiwa useme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini kuna makosa ambayo tunayafanya, sio mtu mmoja au wawili ambao nishawahi kuwasikia, anapokuwa ametoa ile salamu ya pili anasema alhamdulillah. Maana yake anarudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ala kwa kumjalia yeye kuitekeleza ibada ya nini? Ya swala. Sio maneno mabaya, lakini hayakuthibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kilichothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unapomaliza kuswali umetoa salamu, unatakiwa useme astaghfirullah mara tatu. Na hii ina maana kubwa sana. Kuna yale makosa ambayo kwenye ibada ya swala ima yanahusiana na nguzo, yanahusiana na mambo ya lazima, yanahusiana na mambo ya sunna, pengine utakwenda kuyakava kwa kupitia sujudu sahwi. Kama ni nguzo umeiacha, itabidi ile nguzo kwanza uitekeleze, kisha baada ya hapo ndio ulete sujudu sahwi. Kinyume na sunna, kinyume na yale ya mambo ya lazima, itakuwa ni sujudu sahwi na imetosha peke yake. Sasa haya unayafahamu kwamba mimi nimekosea, umeleta sujudu asahwi. Lakini kuna mambo ambayo huenda umekosea ndani ya ibada ya swala, wala haukumbuki kama wewe umefanya nini, umekosea. Unapoyasema haya maneno astaghfirullah mara tatu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapitisha msamaha wake kwa kuyasema maneno hayo, unakuwa umesamehewa yale mapungufu uliyoyafanya. Kwa hiyo haya maneno yana hikma kubwa pindi unapoyasema. Ad-dalilu minas sunnati, dalili ni kutokamana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Thauban radhiyallahu anhu, kutoka kwa Thauban radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, maula Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala, mtumwa aliyeachwa huru na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema. Thauban alinunuliwa na Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wasallam kama mtumwa, kisha baada ya kumnunua mtumwa kama huyu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaamua kumwacha huru, akamchaguza, je, aungane na familia yake au akitaka aishi na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thauban akachagua kuishi na Mtume Muhammad, lakini tayari amekuwa huru, sio mtumwa tena. Ndiye ambaye anatuletea maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala, amesema Thauban, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, idha nsarafa min salatihi, pindi anapomaliza kutokamana na swala yake, istaghfara thalathan, anasema astaghfirullah mara tatu. Tumeelewana? Huu ndio mwenendo na sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 591. Thania, jambo la pili ambalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akilisema baada ya swala, alikuwa akiyasema maneno haya: Rabbi, Mola wangu mlezi, qini adhabaka, nikinge mimi na adhabu yako, nilinde mimi mja wako na adhabu yako, yauma tab'athu ibadaka, siku ya Kiyama ambayo utawafufua waja wako. Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anaomba kwa Allah baada tu ya kutoa salamu ya kumaliza swala, anamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbi qini adhabaka, Mola wangu mlezi, niepushe, nikinge, nilinde mimi mja wako na adhabu yako, yauma tab'athu ibadaka, siku ambayo utawafufua waja wako au viumbe vyako. Ad-dalilu min as-sunnati, dalili kutokamana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anil Bara ibn Azib radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Al-Bara mtoto wa Azib, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema kunna idha sallaina khalfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa pindi tunaposwali nyuma ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ahbabna, tunapendelea zaidi, an nakuna an yaminihi, tuwe upande wa kulia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hawa ni masahaba, angalia walivyokuwa na upendo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema tunapendelea tunaposwali nyuma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tuwe upande wa kuliani kwake. Kwa nini? Kwa nini wanafanya hivyo? Jawabu wanasema yukbilu alaina biwajhihi, ili anapotoa salamu ili uso wake utuelekee, utuangalie sisi maswahaba wake. Yani wanapenda wakati ule Mtume anatoa salamu awe atawaona kwenye swafu wale masahaba zake, sio riaa, yani kutaka kuonekana. Hapana, haya ni mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad kutoka kwa masahaba zake ridwanullahi alayhi. Unapoamua wewe kama wewe uswali ili fulani akuone unaswali, hadha riya, hii itakuwa ni riya. Na riya maana yake ni ashirku la asghar, ni shirki iliyokuwa ndogo. Amali yako ile ambayo kwamba umetaka fulani akuone wakati unaifanya, Allah hakuchukulii hata thawabu yako moja, hakupi. Moja kwa moja pale inakuwa ile swala hakuna chochote. Yani shirki ndogo, ile amali ulioifanya ili uonekane usikike, ndiyo ambayo thawabu zake ulipwi na Allah. Umenielewa? Lakini shirki kubwa ukiifanya, Amali zako zote za miaka uliyoifanya Allah anazifuta zile amali. Tumeelewana vyema? Kwa hiyo hawa masahaba hawafanyi riaa ili waonekane na Mtume. Haya ni mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wanapenda Mtume anapotoa salamu awe atawaona wale masahaba. Qala, anasema huyu bwana, fasami'tuhu yaqul, nikamsikia Mtume akisema baada ya kuwa amemaliza ile salamu ya pili, rabbi qini adhabaka, Mola wangu mlezi nilinde na adhabu yako, yauma tab'athu, siku ambayo utawafufua, au tajma'u ibadak, au siku ambayo utawakusanya waja wako wote wa ulimwengu mzima katika uwanja ule. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hana dhambi hata ili moja. Allah amekwisha kumsamehe yaliyopita na yanayokuja, lakini bado anamuomba Allah amuepushe na adhabu ya moto wa Jahannam siku ambayo watu watakwenda kufufuliwa. Je, mimi na wewe hatuyahitaji haya maneno? Je, mimi na wewe hatuhitaji kuepushwa na adhabu ya Allah? Tuna dhambi ngapi ambazo tumezibeba sisi, ikhwatal iman? Kwa hiyo kuna haja ya haya maneno kudumu nayo na kuyasema baada ya swala. Hadithi hii imepokewa na Imamu Muslim kwa nambari 709. Thalithan, jambo la tatu ambalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akilisema baada ya swala, Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, a'inni ala dhikrika, nipe nguvu kiumbe chako, nipe wepesi kiumbe chako, ala dhikrika, juu ya kukukumbuka na kukutaja wewe ya Allah, wa shukurika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na kuzitekeleza ibada zako kwa uzuri. Hapa Mtume anaomba msaada kwa nani? Kwa Allah jalla fi ula, amtie nguvu, amfanyie wepesi na urahisi wa kumkumbuka Allah jalla fi ula, lakini pia ampe urahisi na wepesi wa kumshukuru nani? Allah jalla fi ula. Pia ampe urahisi na wepesi ili aweze kuzitekeleza ibada za Allah kwa uzuri kama inavyotakiwa. Jambo la kumkumbuka na kumtaja Allah sio jambo rahisi kama watu wanavyodhani. Jiulize, tangu asubuhi mpaka sasa hivi umemkumbuka Allah mara ngapi? Umemtaja Allah mara ngapi? Kinyume na unapokuwa kwenye ibada ya swala. Wengi humkumbuka Allah tukiwa ndani ya ibada ya nini? Ya swala. Na maanisha unapokuwa uko nje ya swala, ni mara ngapi umekaa ukamkumbuka Allah, ukamtaja Allah? Au ni mara ngapi umerudisha ile shukurani kwa Allah jalla fi ula? Ni mara ngapi umelifanya hilo jambo? Hili ni jambo ambalo kwamba ikhwata liimani sio jepesi kama unavyodhani. Leo mwanadamu unaweza kumfanyia wema na akakosa kukushukuru. Sijui kama tuelewana. Na huyu ni mwenzako ambaye ule wema aliyokufanyia umeuona, umeuhisi ya kwamba ndugu yangu kanifanyia kitu kinachoitwa wema. Unakosa kumshukuru ndugu yako katika imani. Kama utashindwa kumshukuru ndugu yako unayemuona na aliyekufanyia wema ambao wauona, utaweza kumshukuru Allah? Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, yule ambaye hana uwezo wa kuwashukuru watu asijidanganye, hana uwezo wa kumshukuru Allah. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anaomba apewe nguvu, apewe msaada na Allah jalla fi ula Wa kumkumbuka na kumshukuru na kumpa nguvu ili aweze kuzifanya ibada za Allah vyema. Ad-dalilu min as-sunna, dalili kupitia maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Muadh mtoto wa Jabal, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendelee, amesema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam akhadha biyadihi wa qala, hakika ya Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, alimshika Muadh kwa mkono wake na akamwambia Muadh, ya Muadhu, ewe sahaba wangu Muadh, wallahi inni la uhibbuka, na apa kwa Mwenyezi Mungu hakika ya mimi mtume wako na kupenda wewe. Yani mtume anatangaza upendo kwa Muadh kwa ajili ya nani? Allah jalla fi ula. Hata mimi na wewe kama unampenda ndugu yako katika iman liajli llahi taala, usifiche upendo wako kwake, mwambie inni la uhibbuk, hakika yangu mimi nakupenda kwa ajili ya nani? Allah. Sasa mtume anamwambia Muadh, wallahi inni la uhibbuk, na apa kwa Mwenyezi Mungu hakika yangu mimi nakupenda Muadh. Faqala, mtume akasema kwa mara ya pili, wallahi inni la uhibbuk. Anathibitisha kwa mara ya pili, na apa kwa Mwenyezi Mungu hakika yangu mimi nakupenda Muadh. Faqala, akasema mtume, uswika ya Muadhu, na kuhusia na kupawasia ewe Muadh, la tada'anna fi duburi kulli salatin taqulu, usiache mwisho wa kila swala ya faradhi kuyasema maneno haya. Anamwambia Muadh maneno gani? Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba msaada kwako. Ewe Mwenyezi Mungu, naomba unipe nguvu ya kukukumbuka wewe Allah na kukushukuru wewe Allah, na unipe nguvu ya kuweza kuitekeleza ibada yako vyema. Hata ile swala ambayo unayoiswali sio kwa uwezo wako ya jamaa, ni kwa uwezo wa nani? Allah jalla fi ula. Kwa hiyo unatakiwa umuombe Allah akupe nguvu ili uweze ile ibada yake kuitekeleza vyema. Ni wangapi wanaswali lakini wanalipua lipua tu, kalghurabi, kama mfano wa nini? Wa kunguru. Hana khushuu, unyenyekevu kwenye swala hana, atumaanina, utulivu kwenye swala hana. Yeye anaswali akili yake yote iko nje katika msikiti. Anataka nini? Anataka kuikimbilia dunia. Na huu ndio mtihani ambao tupo nao baadhi ya sisi Waislamu. Hadithi hii imepokewa na An-Nasai kwa nambari 53 kwenye kitabu chake nambari 3. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sunani Abi Daud kwa nambari 1522. Rabi'an, jambo la nne ambalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akilisema baada tu ya swala, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu. Wallahi maneno mazito sana. Allahumma ighfirli, ewe Mola wangu mlezi, nisamehe mimi ma qaddamtu, yale madhambi ambayo nimetangulia kuyafanya, wa ma akhartu, na yale madhambi ambayo yatakuja nyuma baada ya hapo, wa ma asrartu, Mola wangu mlezi nisamehe madhambi niliyoyafanya kwa siri, wa ma a'lantu, na yale madhambi niliyoyafanya kwa dhahiri, watu wanayaona wanayashuhudia, wa ma asraftu, na yale ambayo nimechupa mipaka kwenye kukuasi, na yale ambayo nimevuka mipaka katika kutenda dhambi, wa ma anta a'lamu bihi minni, pamoja na kwamba Allah wewe unajua zaidi kutoka kwangu yale niliyokuwa nayo kutokamana na madhambi.
Anta almuqaddim, wewe ndio wa mwanzo na hakuna alowahi kukutangulia. Wa anta almuakhiru, na wewe ndio wa mwisho, hakuna ambaye atajitokeza aseme ni Mungu. La ilaha illa anta, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa wewe Allah. Haya ni maneno Mtume anayasema baada ya nini? Baada ya swala. Ad-dalilu minas sunnati, dalili ni kutokamana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Ali mtoto wa Abi Talib radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, idha sallama min as-salati qala, pindi anapotoa salamu kutokamana na swala anasema, Allahumma ighfirli ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma asraftu wa ma anta a'lamu bihi minni anta al-muqaddim wa anta al-muakhiru la ilaha illa anta. Kwa hiyo hili jambo au haya maneno mimi na wewe tunatakiwa tuwe tunayasema baada ya nini? Baada ya swala. Rawahu Ahmad, hadithi hii kaipokea Imamu Ahmad kwa nambari 803. Sheikh Albani kayasahihisha fi Sunani Abi Daud, utayapata kwa nambari 1509. Khamisan, jambo la tano ambalo limethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya swala alikuwa akilisema, Allahumma inni a'udhu bika minal jubni, ewe Mwenyezi Mungu, hakika yangu mimi najilinda kwako kutokamana na udhaifu wa moyo, kutokamana na uvivu. Anamwambia nani? Allah jalla fi ula. Wa a'udhu bika minal bukhli, na najilinda kwako kutokamana na ubakhili. Tunafahamu ubakhili, sio? Ubakhili tunaujua. Ubakhili maana yake Allah jalla fi ula amekuwezesha, amekupa neema yake kutokamana na mali, lakini ikawa ile mali hautaki kuwaangalia na kuwapa haki zao wale ambao wanastahiki kupewa zile haki kutokamana na hizo mali. Kuna nini hapo? Kuna zaka, si ndio? Allah anasema innama sadaqatu lilfuqarai wal masakin wal amilina alaiha wal muallafati qulubuhum wa fi riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa binis sabil. Hao ni watu wa aina ngapi? Nane. Wana haki juu ya mali yako kama itakuwa imefika kiwango cha kutolewa nini? Zaka. Lakini wengi leo wanafanya nini? Wanafanya ubakhili kutokamana na haki za watu. Sheikh, sio haki yake, anatakiwa aitoe ile haki ya zaka kuwapa wale walengwa walotajwa na Allah jalla fi ula, lakini mtu anafanya ubakhili. Sheikh, ikifika Ramadhani, angalia watu wanavyokosea ya jamaa. Ikifika Ramadhani anakwenda kama ni supermarket, anakwenda kwenye kampuni, anakusanya michele, anakusanya mafuta, unga, anawaletea watu akiwaambia ni zaka. Hiyo ni zaka ya kutokea wapi? Hiyo ni sadaka unayoitoa, sio zaka. Watakiwa uende kwa wataalamu wa zaka ukawaambie, jamani, mimi nina mali hii, faida ya mali yangu ni hii. Je, natakiwa kila mwaka nitoe zaka kiasi gani? Leo watu hawayafanyi hayo. Mtu anakwenda kukusanya, analeta michele, unga, mafuta, anawapa watu, kisha anahesabu ni nini? Hiyo mswadaka. Zaka inatolewa mwaka hadi mwaka kulingana na kile ulichokuwa nacho. Umeanza kukiweka, Muda wake sasa wa kuanza kutolewa zaka unaanza pale ambapo kwamba umeweka faida yako mpaka ule mwezi na ile siku ambayo kwamba kimekamilika cha kutolewa zaka, ndio unafanya utoe zaka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Allah amuepushe na nini? Na ubakhili. Wa a'udhu bika, na najilinda kwako Allah, min an uradda ila ardhilil umri, kutokamana na kurudishwa ule umri ambao ni dhalili, umri ambao itakuwa una mateso. Unatakiwa hii dua uiombe kwa Allah, kwa sababu kuna wazee shekhe huzeeka ukafikia mahala umri ule shekhe akawa ni mtu wa kutolewa, amewekewa kitanda nje pale au kiti, anapigwa na jua kwa kiasi fulani, watu wanajua sasa hivi kapata miale ya jua kidogo, anarudishwa, analazwa kwenye kitanda, anaogeshwa, anaoshwa anapokwenda haja kubwa na ndogo, yani kila kitu anafanya nini? Anafanyiwa. Mtume anamuomba Allah amuepushe na umri wa aina hii katika uzee. Uzee huu unakuwa ni kero. Mara nyingi watoto wanashindwa kuvumilia hapa, na kama ni mtoto mwenye uwezo, maal asafi shadid, anaweza kumchukua yule mzee akampeleka kwenye nyumba za wazee. Yeye kila mwisho wa mwezi anafanya nini? Analipa. Yani mzazi wako unampeleka akahudumiwe na watu ambao hawahusiani na yeye, sio sikio wala ndewe. Wewe kama wewe umeshindwa kumhudumia mzazi katika hali hiyo, yule aliyeandikwa ni kazi yake, unafikiri atayapata mapenzi hayo? Yule mzazi kutoka kwa mhudumu, yeye anafanya kazi tu, tena huenda asaka mtolea maneno makali, wacha ujinga mzee bwana, wewe bwana, kwani hujielewi? Saa zote unajitia jitia mavi, watoto wako wanastarehe huko, wamekuleta hapo unatuhangaisha sisi. Unaona balaa hii? Unaona balaa? Sasa umri huu unakuwa ni kero kwa wale watoto, na kama hawajui watoto sasa, hapa ndio kwenye pepo ya nani? Ya Allah. Wallahi nakwambia, Allah anasemaje? Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ametoa amri na hukumu, usiaabudu chochote isipokuwa nani? Allah. Baada ya hapo tu akasema nini? Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Wakati gani huo? Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffin, ima mmoja au wote wawili wakifika katika hali ya uzee, hali ya utu uzima, fala takul lahuma uff, usijaribu kuwaambia wazazi wawili neno dogo tu la kumuudhi yule mzazi. Wala tanharuhuma, na wala usijaribu kuwatolea ukali, kuwakemea. Wa kul lahuma qawlan karima, waambie wazazi hao wawili kwenye hali ya uzee maneno mazuri ya busara. Leo Mwenyezi Mungu ashasema, waman nu'ammiruhu nunakisuhu fil khalqi afala yaqilun, yoyote ambaye tutampa umri zaidi tutampunguzia kwenye maumbile yake kitu fulani. Hivi amtie akili nyinyi? Mtu aliyekuwa na nguvu anakwenda mbio, anafanya shughuli zake, Allah amemnyima zile nguvu, kaziondoa, kamweka chini, amempunguzia kwenye umri wake nini? Kitu. Sasa wakati kama ule mzazi anakuhitaji zaidi, na hapa ndiyo kwenye pepo, ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wa a'udhu bika min an uradda ila ardhil umri, najilinda kwako Allah kutokamana na kurudishwa katika umri ambao ni wa kinyonge wa dhalili kabisa. Wa a'udhu bika min fitnati dunya wa adhabi al-qabri, na najilinda kwako ya Allah kutokamana na mtihani na fitina za dunia na adhabu ya kaburi.
Ad-dalilu min as-sunna, dalili ni kutokamana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Sa'd bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, kutoka kwa Sa'd mtoto wa Abi Waqqas, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, qala, amesema inna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Bwana Mtume Muhammad rehma na amani zimshukie yeye, kana yataawadhu bihinna dubura salati, alikuwa akijilinda kwa Allah kwa kupitia mambo hayo kila mwisho wa swala. Kila mwisho wa sala Mtume alikuwa akijilinda kwa Allah kutokamana na mambo hayo. Mambo gani? Allahumma inni a'udhu bika minal jubni, ewe Mwenyezi Mungu najilinda kwako kutokamana na udhaifu wa moyo na uvivu. Wa a'udhu bika minal bukhli, na najilinda kwako kutokamana na ubakhili. Wa a'udhu bika min ardhalil umri, na najilinda kwako kutokamana na umri ambao ni dhalili. Wa a'udhu bika min fitnati dunya wa adhabil qabri, na najilinda kwako kutokamana na fitna na mitihani ya dunia na adhabu ya kaburi. Maneno haya ni sahihi, kayapokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6374. Tunahama hapo, tunaangalia sehemu ya pili ambayo leo tutasimamia insha Allah. Ma yusannu qira'atuhu min al-Qur'ani ba'da salati, yale ambayo ni sunna kusomwa kwake kutokamana na Qur'ani baada ya swala. Yani umemaliza kuswali, kuna sura ambazo ni sunna Muislamu baada ya swala anatakiwa afanye nini? Azisome. Al-awwal, jambo la kwanza, qira'atu ayatul kursi. Qira'atu ayati al-kursi ni kusoma ayatul kursi, ni katika sunna. Baada ya swala tu umemaliza, katika sunna unatakiwa usome ayatul kursi. Nafikiri ayatul kursi maarufa, eh? Ni aya ambayo maarufu inajulikana na watu, eh? Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum, mpaka mwisho wa aya. Ad-dalilu min as-sunna, dalili kutokamana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu qala, kutoka kwa Abi Umama al-Bahili radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, man qaraa ayatal kursi, mwenye kusoma ayatal kursi, dubura kulli salatin maktubatin, mwisho wa kila swala ya faradhi, yani baada salati subhi unaisoma, baada salati dhuhri, baada salati al-asri, baada salati al-maghrib, baada salati al-isha, baada ya kila swala ya faradhi unaisoma ayatul kursi. Mtume anasema maneno mazito, lam yamna'ahu min dukhuli aljannati illa almaut, hakuna kitakachomzuia yeye kuingia peponi isipokuwa kinachomzuia kuingia peponi ni kifo tu basi. Allahu akbar. Sheikh, kusoma tu ayatul kursi mwisho wa kila swala ya faradhi, hakuna kitakachokuzuia kuingia peponi isipokuwa ni kile kifo tu ndio kimekuzuia usiingie peponi. Maana yake ukidumu kusoma ayatul kursi mwisho wa kila swala ya faradhi, wewe umepata gate pass ya kwenda wapi? Peponi. Allah tujalie ni miongoni mwa watu hao. Lakini maal asafi shadid, angalia leo mtu anapomaliza ibada yake ya swala anasema no time to waste. Baada tu ya kutoa ile salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, cha kwanza anachokifanya ni nini? Yandhuru khalfahu, anaangalia nyuma yake, kuna mtu aliyechelewa akasimama, anatafuta space ya kufanya nini? Ya kukimbilia huko duniani. Anaangalia, akishaona watu wote washamaliza, huyu Hakuna dua anazozileta, hakuna istighfari zozote anazoleta. Huyo ni kama kwamba amejitosheleza, yeye yuko perfect, yani kwamba yeye kwenye kila kitu yuko nini, yuko sawa, hana mapungufu yoyote. Yeye akifa tu anangoja kwenda wapi? Peponi. Huyo alosamehewa dhambi anayasema haya, mimi na wewe je? Tunatakiwa tudumu na kuisoma Ayatul Kursi mwisho wa kila kipindi cha swala ya faradhi. Rawahu An-Nasai, hadithi ameipokea An-Nasai kwa nambari 9928. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 6464. Athani, jambo la pili la kusomwa kutokamana na Qur'ani baada ya swala, qira'atul mu'awwidhati, ni kusoma zile al-mu'awwidhat. Al-mu'awwidhat, ikhwata al-iman, ni suratul Ikhlas, yani ni kul huwallahu ahad wal falaq na kul a'udhu birabbil falaq wan nas na kul a'udhu birabbin nas. Katika kila swala unapomaliza ni sunna hizi sura kufanya nini? Kuzisoma. Adalilu min sunna, dalili ni kutokamana na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, an Uqba bin Amir radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Uqba mtoto wa Amir, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema amarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ameniamrisha mimi mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie yeye, an aqraa almuawwidhati, nisome hizi sura tatu almuawwidhat, dubura kulli salatin, mwisho wa kila swala. Huyu ni mtume anamuamrisha huyu sahaba wake kwamba ni jambo unatakiwa ulifanye kila baada ya nini? Ya swala. Rawahu Abu Daud, maneno haya kayapokea Abu Daud kwa nambari 1523. Sheikh Albani kayasahihisha fi sahihi Sunani Nasai katika kitabu chake nambari 3 ukurasa au nambari ya maneno haya ni 68. Ikhwata al-iman, ningependa tukomee hapa insha Allahu taala. Darsa yetu ya kesho tutakwenda kuangalia hukumu ljahri bidhikri aqiba salawati, hukumu ya kudhihirisha zile dua na dhikri baada ya swala tano. Si tunaona baadhi ya misikiti huwa baada ya swala wanafanya nini? Wanadhihirisha hizi baadhi ya adhkar, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hamjaona? Pengine hata huwa alikuwa akifanya wakati wa nyuma, sio? Mkicheka maana yake huo ndio sahihi wenyewe. Na katika hii Ramadhani ndio mtihani kabisa, alaisa kadhalik? Baada ya swala tu kuna nini kinachoendelea? Ashhadu an la ilaha illa Allah nastaghfirullah nasaluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna ya karimal afw. Ama sivyo, ya tawwab tub alaina. Tutakuja kuangalia hizi dhikri baada ya swala zimethibiti kuinuliwa sauti wakati wa kusomwa insha Allahu taala. Natoa fursa ya maswali kwa wale wenye maswali wanaweza kuuliza insha Allah.